Kwa majina anaitwa Mike Makarina. Nilisema mimi ni mtetezi wa haki na mtetezi wa kila mtu duniani. Mimi leo hii nimekuja kwa sababu kuna mambo ya watu kama watatu naona wanataka kuanguza serikali ya William Samoei Ruto. Mtu wa kwanza ni huyu mkubwa anasimamia traffic hapa, anaitwa Joseph Chirchir. Joseph Chirchir ndiye anasimamia traffic katika Nairobi hii. Na Joseph Chirchir ni mwizi na ni mkubwa wa serikali. Alikuwa ameshtakiwa mpaka na maaskari, na nataka kuambia mkubwa ya anti-corruption Kenya. Nimeongea na yeye, anajua hiyo case na nimemtumia case. Na mkubwa ya Traffic 1 Nairobi, ile kazi anafanya, ako na vijana, ako na wasichana, kuna ile anaitwa Kaindi, kuna anaitwa Mpesa, kuna mwenye anaitwa Ndamares, au ameweka vijana 10 wenye wanasimamiwa na Nelly Kibet. Nelly Kibet ni inspector, yani anaitwa Traffic 10. Yani yeye wao ni ngurupu ya kuchukua pesa wakindanganya, hiyo inapelekewa president, ingine inapelekewa Kanja, ingine inapelekewa mkubwa ya NSIS, ingine inapelekewa Murkomen. Mbati Murkomen amekataa. Mkubwa ya anti-corruption hajui kitu kama hiyo. Kanja hajui kitu kama hiyo. Kwa hivyo nataka kuambia wakubwa wetu wa security, kuna shida kwa traffic. Saa hii mfanyikazi yoyote, mtu wa matatu analia Nairobi hii. Ukienda kwa askari wa traffic wanalia. Saa hii nitawapea namba na ndio akatae. Hii namba ndio nataka ichunguzwe, na naomba Amin. Amin, saa hii kazi ile mnafanya ni kazi ya kusaidia Wakenya wakitoa habari zao. Mimi ndio nilisema nitakuwa mzalendo wa kwanza kukufa kutetea Wakenya. Hii namba 070116300373. Hiyo ndio any traffic commander anafaa atume pesa hapo. Ile pesa ingine inaenda kwa Nelly Kibet. Nelly ndiye anazunguka anasomea mpaka askari. Wa askari, kama hujaandikisha gari uwe na receipt. Badala kesi iende kotini inapewa Nelly. Nelly ndiye anapewa, anaenda anapea mkubwa, inakansuliwa. Yaani wao ndio wamekuwa koti siku hizi. Nataka kuomba Kanja hivi. Nataka kuomba Kanja na viongozi wote, na hata Murkomen nataka kuomba kama CS. Huyo mtu atolewe Nairobi kwa sababu maandamano, ile maandamano itakuwa ya watu wa matatu kwa sababu wanaibiwa. Mnaharibia president jina usiku na mchana, president anang'ang'ana. Na mimi nilisema hii serikali nitaisupport kwa sababu nimesha gundua corruption iko na watu. Na hata askari nataka mkubwa ya anti-corruption. Tuliongea na wewe, fanya ima. Ujue hata askari, ita askari kisiri, watakuambia vile wanaumia. Hizi namba singepata kama sina maaskari. Hizi namba nimepata kupitia askari. Huyu mtu alikuwa ameshtakiwa mwezi uliopita. Ameenda akachange ile namba yenye alikuwa ameshtakiwa kwa anti-corruption, akafungua zingine. Why? Hata kama yeye ni mkubwa wa traffic katika Nairobi, kwa nini aibia watu? Juu jana mimi naumwa kwa sababu ya kukuja hapa, mlemavu anaitishwa 30,000. Yaani mlemavu ako na kagari kidogo, ameshikwa, analipishwa 30,000 na mtu anakula na hana adabu. Alafu anakunywa na huyu msichana. Huyu msichana ni askari, anaitwa Nelly. Nelly, wewe nilikuuliza swali jana. Kwa nini mlemavu akulipe wewe badala aende kotini? Yaani askari, nataka wakubwa wanielewe. Askari wa traffic asipoandikia gari tano, kuwe na karatasi ile ya kustaki gari tano, anatolewa, anapigwa transfer, anaanza kuthreateniwa. Na huyu Joseph Chirchir ndio commander, ndio mtu wao yule anasimamia traffic hapa Nairobi. Hakuna mtu amjui. Sasa askari italazimu astaki gari hata haina makosa, ndio kama hiyo ya mlemavu. Ya mlemavu kutokuwa na sticker na yeye ndiye iko na kila kitu, unamstaki kwa nini? Tuliwapea 30,000. Si mlikula 30,000 na iliwekwa kwa hii namba. Nataka kuomba mkubwa ya anti-corruption, hiyo pesa tuliweka kwa hii namba na hiyo karatasi ilikansoliwa na akaambiwa hakuna kesi kotini. Kwa hivyo nataka kuomba huyu Joseph Chirchir kutoka kesho, niombe Kanja, niombe wakubwa wote wa serikali waangalie hapo. Ya namba 2, askari yoyote yule ako hapa Nairobi, uko na haki hata wewe ya kulalamika. Watu wa matatu wamelalamika kwangu, message zimejaa kwa sababu ya mtu anajiita mkubwa wa Traffic 1. Traffic 1 takataka hiyo. Watoka hapo. Tutakutoa. Na president hajawahi itiza pesa ya matatu. Nataka kuambia Wakenya, president, deputy president haitizangi pesa ya matatu. Huyo ni mwizi, yule ataitiza ajua hakuna president anapewa. Kanja namjua mimi.
Hawezi itiza pesa ya matatu. Hata huyu anasema Mnandi wa kwao hakuna. Hakuna mtu wa kwao, askari ni askari. Ati unasema serikali ni ya Wanandi. NUGU wewe. Serikali ni ya Wakenya, si ya Wanandi.